Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema katika maneno yake mafupi lakini yenye maana makubwa, yoyote atakayesema la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia peponi. Angalia, kusema la ilaha illa Allah si kwamba eti siku utaondoka duniani ndio utasema la ilaha illa Allah. La, kuzoea kusema la ilaha illa Allah eti ndio utaweza kusema la ilaha illa Allah wakati unaondoka duniani. La, kuna asbabu za kupata kilima cha la ilaha illa Allah. Sababu ya kwanza ni kuwa wewe una wakati maalumu, ama kila baada ya swala unamuomba Allah, ukimwambia Allahumma inni as'aluka husna alkhatima inda almaut, Mola nakuomba mwisho mwema, na miongoni mwa mwisho mwema ni wewe mja kusema la ilaha illa Allah. Pili ni kutumikia la ilaha illa Allah. Maisha yako ni la ilaha illa Allah, kazini kwako ni la ilaha illa Allah, nyumbani kwako la ilaha illa Allah, yote maisha yako yamejaa la ilaha illa Allah. Ndo pale wakati utakapoondoka duniani, Mungu atakuthibitisha ulimi wako uweze kusema la ilaha illa Allah. Na kama Mtume ametuambia, atakayesema la ilaha illa Allah huyu hana wasiwasi na hakuna shaka, dakhala aljanna, ataingia peponi. Ndugu yangu Muislamu, tuitumikie la ilaha illa Allah. Ajabu na miongoni mwa masikitiko, utapata mtu maisha yake ni nyimbo, akiamka ni nyimbo, akilala ni nyimbo, kazini kwake nyimbo, nyumba imejaa nyimbo. Mtu huyu hawezi kupata husnul khatima kwa sababu la ilaha illa Allah hajaiweka katika maisha yake. Ndugu yangu Muislamu anenisikiza, tumuombe sana Allah atupe mwisho mwema, na miongoni mwa alama kubwa za mwisho mwema ni kusema mja la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.